Ni furaha yetu kutoka M-Bet siku ya leo tena kuweza kuwatambulisha washindi ambao tuliwapata. Ilikuwa ni sikukuu ya Idi kabisa, ilikuwa ni Ijumaa iliyopita. Tuliwapata washindi wawili ambao wao wamejishindia shilingi milioni 145,950,460 ambao walicheza kwa shilingi 1,000 pekee na wakaweza kujishindia kitita hicho cha pesa kupitia Perfect 12. Hawa ni washindi wa 8 mpaka sasa hivi kwa mwaka huu peke yake, na ni zaidi ya milioni 550 ambazo tumeweza kuzitoa kwenye Perfect 12 kwa mwaka huu peke yake. Hii inaendelea kuthibitisha kwamba Perfect 12 sio tu kwamba ni jackpot pendwa, lakini ni jackpot pekee Tanzania ambayo inazidi kutoa washindi kila kukicha. Sisi hauna haja ya kusubiri sana kumsikia mshindi. Hapana, sisi ni washindi wanakuwa wanatoka kila mara, na washindi hawa wanakuwa ni wengi, sio mshindi mmoja ambaye labda anashinda kitita kikubwa sana cha pesa. Hapana, sisi ni washindi wengi ambao wanajishindia kitita ambacho tuna uhakika kwa hali ya Mtanzania kinamsaidia kuweza kutimiza ndoto zake na kuweza kuweka malengo mengine katika biashara na vitu vingine ambavyo wao wenyewe wamejipangia. Rai yetu kwa Watanzania wote ambao wana zaidi ya miaka 18 ni kuendelea kubashiri na M-Bet Perfect 12. Ni shilingi 1,000 pekee ambayo inatumika katika kubashiri michezo, na michezo ipo kila siku. Hausubiri wiki, hausubiri mwezi, hapana. Kila siku dau lipo, na tusipopata mshindi leo tunaliongeza kesho. Hiyo ndio M-Bet, ni simple tu.
Juma Musa Ngua. Siku ya kucheza mchezo nilishinda kwa kishindo. Nilishukuru Mungu. Niaba nilivyoshinda asubuhi, nikadamka asubuhi nikaangalia ile mkeka, nikakuta nimeshinda, sijapigiwa simu. Baada pale muda si mrefu nikapigiwa simu M-Bet, wakaniambia bwana, umekuwa mshindi kupitia M-Bet. Akaniambia kwamba umeangalia hiyo nani huo mkeka? Nikamwambia nimeangalia hiyo message, nimeangalia, nimeiona. Akanipa pongezi kwa kushinda. Hivyo nani akaniambia bwana, sikukuu iko karibu, kwa hiyo ngoja sikukuu ipite, tutakupigia simu uje Dar es Salaam. Ya timu Man U, Chelsea, japo ananisumbua sana. Timu nyingi sana Tanzania hapa. Tanzania napenda Simba, Azam, Mtibwa, Kagera. Hizi pesa zangu ni kwenda kuwakomboa wazazi wangu.
Angalia na mbele kamera.
Ni kwenda kuwakomboa wazazi wangu, kuwaondoa kwenye shida ambayo wako nayo.
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi ni machinga mdogo sana.
Sasa kwa pesa hizi maana ni nyingi kidogo, utakuwa sio machinga tena.
Naenda kuwaweka wazazi wangu kwanza wakae vizuri, niwajengee nyumba ili wakae kwenye nyumba yenye usalama zaidi. Yaani sikuamini kwamba ningeshinda. Sikuamini kwamba ningeshinda, japo nashinda kidogo hivyo hivyo.
Muda mwingine ukichezaga inakuwaje?
Ndio hivyo, kwa sababu yaani kama hii inakuwaga kama bahati nasibu.
Hii kitu tunacheza kama bahati nasibu.
Kwa jina naitwa Shabani Rashid Mwanga, ni mkuu wa kitengo cha michezo ya kubahatisha kwa mkoa wa kodi wa Ilala. Nashukuru sana kwa kuwepo hapa. Tunawashukuru M-Bet, tunawashukuru pia washindi ambao walifanikiwa kuweza kushinda kitita hiki cha milioni 145 na pointi. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunapenda kuwapongeza M-Bet pamoja na wachezaji wao ambao waliweza kucheza, na pia kabisa tunaweza tukasema tunawashukuru M-Bet kwa kuwa walipa kodi wazuri katika kitengo hiki cha michezo ya kubahatisha, na kwa namna moja au nyingine ningependa kutuma message kwao na kwa wengine ambao wanachezesha hii michezo, tukiwashukuru kwa michango yao, na tungewapenda waendelee kulipa kodi kwa urahisi zaidi na kwa voluntary compliance, kwa maana ya kwamba wao wanavyolipa kodi kwa hiari, na sasa hivi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anasema walipe kodi kwa hiari na ile kodi yao sahihi. Ningependa kusema kwamba tunawashukuru tena na tungezidi kuwaomba walipe kwa usahihi na kwa kiwango kinachotakiwa. Asante.
Kwenye upande wa michezo kama unafuatilia vizuri, kwanza kuna event kubwa sana ya masumbwi inaitwa Rumble in Dar ambayo inafanyika tarehe 28, itakuwa ni Ijumaa ijayo, na M-Bet pia imeweka mkono wake hapo. Itakuwa kuna wanamasumbwi kutoka Tanzania kina Hassan Mwakinyo, Jongo Njongo, hao pia watakuwa wanapigana hapa Tanzania, na hiyo ni ishara kwamba M-Bet imejikita zaidi katika michezo, kwa sababu sisi wenyewe tunafanya michezo ya kubashiri, kwa hiyo tupo huko. Kwa swala la KMC, KMC tunao muda mrefu sana na tuoni kwa namna yoyote ile ambapo tunaweza tukaiachia KMC, kwa sababu nguvu ambayo tumeiweka KMC inazaa matunda. Tunaona KMC sasa hivi inafanya vizuri, na lengo letu ni kuifikisha KMC sehemu ambayo itaifanya M-Bet kama M-Bet ionekane uwepo wake hapa Tanzania imeleta tija katika michezo. KMC wana plan nyingi sana, nikisema moja wapo ni kujenga uwanja wao pale Mwenge. Nadhani pia walishakujaga kwenye press wakazungumzia hilo swala. M-Bet pia kuna nguvu ambayo tutaiweka pale kuhakikisha kwamba kile kiwanja kinakamilika na kuweza kutumika na KMC. Kwa hiyo kiukweli ile itakuwa ni M-Bet Stadium. Kwa hiyo tunao muda mrefu sana.
Wito kwa wadhamini wengine kuhusiana na huu mchezo.
Nadhani katika nchi za ukanda wa Afrika, Tanzania ni top 3 ya nchi ambazo watu wake wanapenda sana michezo. Tanzania ni nchi ya pili ambapo ukiangalia magazeti yote ya hard news, back pages ni michezo. Hiyo iko hapa Tanzania na pia ipo England, unakuta ni michezo. Tanzania ni nchi Afrika Mashariki naweza nikasema pekee ambayo ina magazeti ambayo yana purely sports. Ni nchi pekee Afrika Mashariki ambayo magazeti yanakuwa yanatoka kila siku purely sports. So hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Watanzania wana wito mkubwa sana kwenye michezo. So makampuni mengine yote, sio tu ya wale ambao wanafanya biashara labda ya sports betting, hata mengine yote yale yao ya vinywaji baridi au kama ni lika zozote au hata kama ni magodoro, mtu yoyote ambaye ni mfanyabiashara ambaye ni smart, sehemu pekee ambayo anaweza akapata return on investments Tanzania ni kupitia michezo, kwa sababu ina mashabiki wa ukweli kabisa.